Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ya bahati kubwa sana kukutana na official manager wa Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Kwanza brother Tupa, hongera kwa maandalizi, naona tayari ni 100%. Hongera sana.
Asante sana.
Idea ya Afro East Carnival ilikuwaje boss? Tukianzia kwenye idea, kwa nini Afro East?
The idea is kuconnect mziki wetu wa East Africa kwa pamoja, na sisi tuliona njia pekee ya kuunganisha muziki wetu wa East Africa ni kuandaa tamasha la kwetu ambalo litahusisha wasanii ambao wanatokea sehemu tofauti tofauti za East Africa, lakini tukachukua pia wenzetu wa West pia, kuona mtu kama Skales yupo kwenye event pia. Kwa hiyo kikubwa ni kuconnect muziki wetu Afrika kwa pamoja, I mean West Africa.
Okay, asante sana. Moja ya kitu ambacho tunastahili kuipongeza Konde Music Worldwide ni kukusanya Afrika kwa ujumla. Hongera sana. Lakini recently tumeona moja kati ya posti ya msanii mmoja hapo kutoka 254 Kenya, Otile Brown, ambaye tunatarajia na yeye ni moja kati ya washiriki. Aliandika kwamba kidogo hayuko poa. Hii vipi? Ina maana bado kesho tunaye au hali yake ipoje kwa jumla?
Surprise.
Surprise. Na of course moja kati ya surprise ambazo tumezungumziwa, lakini yeye alisha confirm tayari kwamba atakuwepo. Ina maana Surprise ni moja kati ya wasanii ambao
Sasa wewe unajiuliza afya yake iko sawa haiko sawa?
Okay.
Kama afya yake iko sawa utamuona, kama haiko sawa that's why nimesema ni surprise.
Surprise. Okay, naamini wewe kama official manager una mengi sana ya kuambia wadau wa Konde Music Worldwide. Vipi kwa mwandalizi tukiangalia jumla ya wasanii wote wa Konde Music Worldwide?
Mimi nafikiri nizungumzie kwa ujumla ni kwamba maandalizi yako vizuri, sio kwa wasanii wa Konde Music pekee. Mimi nilikuwa nawasiliana na wasanii wote ambao watakuwepo kwenye events. Kila mtu anasema amejiandaa vizuri, kila mtu kuna namna ambavyo ameiandaa show yake. Kwa hiyo tutegemee show ya kesho itakuwa ni show moja kati ya show bora kabisa kuwahi kutokea East Africa, kwa sababu kila mtu kapania kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Sio wasanii wa Konde Gang peke yake, ni wasanii wote, na mimi na uhakika wote watafanya vizuri. Yes.
Safi sana. Kingine ambacho moja ya mwisho labda tumalizie hii stage imekuwa ni moja na amazing stage na tulishaahidiwa kwamba ni moja ya stage ya kipekee sana. Jumla ya hii stage, idea ya kuitengeneza hivi ilikuwaje kwa jumla, labda experience ya stage, maana ni stage kubwa sana ambayo kiuhalisia tujawahi shuhudia katika show zetu za hivi karibuni nchini Tanzania.
So ilikuwa ni idea ya Harmonize, alikuja na hiyo idea akatuletea as a management. Sisi tukakaa tukafikiria kile kitu ambacho yeye ametuletea kinawezekana kukifanya. So tulivyoona kinaweza kufanyika, that's why tukatengeneza hii stage. Nafikiri toka Tanzania imepata uhuru hatujawahi kushuhudia stage ya aina hii kwenye event yoyote. Kwa hiyo mimi niseme tu ni jitihada ambazo tunajaribu kuziweka kuhakikisha kwamba mziki wetu tunaunganisha kwa pamoja, hakuna kitu kingine kikubwa. Asante sana.
Hii inaweza ikawa ni moja ya tunda ya outside show za nje, kwamba tunaweza kwamba tulete vitu ambavyo tuliona haviwezekani Tanzania na vikawezekana kwa staili hii nchini Tanzania kupitia hii show ya Harmonize alofanya USI, kwamba inaweza ikawa ni moja kati ya source ya idea, maana hizi stage of course kwa mtu ambaye hajaona ama atakayeshuhudia kesho ataona vitu vya ajabu sana ambavyo tumeshazoea kuona kwenye Summer Jam nje ya nchi za wenzetu. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya matunda ya show ya Harmonize nje ya nchi, basically USA.
Unapoenda kufanya events, unapofanya tour, sio tu kufanya show, unajifunza namna gani wenzetu wanafanya kazi, the way wenzetu wanafanya maandalizi ya events, stages, sound na vitu vingine pia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sisi tumekuwa tukikiangalia kwa muda mrefu sana tunapoenda kwenye event tofauti tofauti za nje. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya matunda ambayo yametoka kwenye tour. Yes.
Asante sana bwana Chopa. Lolote la mwisho bosi wangu?
Watu wajitokeze, leo tumeanza, kesho tunamaliza.
Okay.
Asante sana.
Asante sana ndugu mzuri. Huyu ni manager, official manager wa Konde Music Worldwide, basically Harmonize, na hapo amekuja kutoa experience na mambo mengi kibao ambayo kwa namna moja ama nyingine tutarajie kuyaona kesho. Asante and keep subscribe.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.